Waalgeria wametumia email sasa hivi ndio imeingia, na ndio maana nikachelewa kwa dakika hizi 10. Watafika tarehe 10 usiku, na maana watafika hapa siku ya Alhamis. So far sidhani kama kuna maelezo watakuja na msafara wa watu gani, lakini watakuja Alhamis usiku, wataingia hapa saa 4, na sisi kama ilivyo desturi na kanuni na taratibu tutawapokea, na bila shaka siku ya Ijumaa watatrain uwanja wa Taifa ambao utatumika kwa mechi yenyewe. Kikosi chetu ni kikubwa, no doubt. Tuna wachezaji wana experience ya kutosha, no doubt. Tuna kocha mweledi mzoefu, anajua mbinu za soka la Kiafrika, no doubt. Lakini sisi tuna kitu ambacho tunakitegemea zaidi, nguvu ya supporters wetu. Wameonyesha hivyo mechi na Mbabane, wameonyesha hivyo mechi na Nkana. Sasa ni wakati wa kudhihirisha pasi na shaka yoyote uwezo wao. Mechi na Nkana imeleta story kubwa sana Afrika nzima. Nashangaa baadhi ya vyombo vya habari havitaki hata kuandika. Club moja kujaza watu 60,000 kwenye mechi ya mashindano sio kitu chepesi. Sasa tunakwenda kwenye mechi hii tukiwa na mtaji mkubwa wa fans 60,000. Hawa kazi yao sio kuingia uwanjani tu. Hawa tunataka wahanikize. Unakwenda mpirani mzee, uendi picnic. Na kwa safari hii mimi sitakaa kule VIP, na kwenda kule kwa fans, niongoze wenzangu kule tushangilie, na kwenda kule mimi mwenyewe nakwenda kule mzee, sitakaa huku tunapokaa kila siku. Hii group stage tunaingia sasa, na kwenda kule. Mimi sio afisa habari wa kukaa kushinda na laptop kutwa nzima. Mimi afisa habari nataka ni hype timu yangu, na tutashangilia kwa style ya yes we can. Yes we can. Ndiyo hanikizo la kwanza hilo. Nchi itasimama, uwanja utasisimka. Tunao utamaduni ambao kusema kweli lazima tubadilishe wa kufika mpirani saa 9:30, saa 10. Foleni ya Dar es Salaam, hali ilivyo ya uwanjani kwetu, tujitahidi tuwahi. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu. Utaratibu wa kwanza ni kwamba kwanza kutakuwa na burudani kutoka saa 6 kamili mchana pale uwanja wa Taifa. Twanga na kupepeta watakuwa wanatupepeta pale kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Lakini tunaendelea kufanya mazungumzo na wasanii wengine wakubwa, na tutakuwa tunaendelea kuwatangaza ambao watanogesha burudani kwenye mechi hiyo kubwa kabisa ya kwanza kufanyika kwa mwaka huu katika nchi hii. Tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 na mzunguko, na VIP B shilingi 10,000 only. 5,000 kwa 10,000. Lakini tutakuwa na tickets platinums. Hatutakuwa na VIP A, tutakuwa na platinums. Ticket za hiyo ni zaidi ya VVIP, ni platinums. Zitauzwa kwa shilingi 100,000. Mpaka sasa hivi nafasi ziko zisizopungua 300. Tiketi hii ya platinum utapata yafuatayo. Kwanza, utakuja na gari yako, utapaki Serena Hotel. Na pale Serena ukishafika pale unapewa jezi mpya ya Simba. Unaingizwa katika luxury maalum executive, mbele kukiwa na escort ya polisi mpaka uwanja Taifa. Pale mnaingia, mnawekwa.
Maalum. Na wakati wote mtakaofika pale kutoka saa 8 mtakapokutana pale Serena mpaka mnapofika uwanja wa Taifa ni bites, mwendo wa vinywaji vyepesi vyepesi wakati wote unapoangalia mpira, wakati wote. Na gari ile baada ya mpira inawachukua tena, huu una escort mpaka Serena, unachukua gari yako. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Kuna dimandi kubwa ya watu ambao wanataka kuja mpirani, lakini kwa sababu ya mikanganyiko tofauti tofauti wanashindwa.